Watafute timu ya kucheza nayo, sio Yanga. Sio Yanga.
Kwa nini?
Watafute timu ya kucheza nayo, sio Yanga. Yanga, yani Yanga sasa hivi iko ya moto, dada Beki. Yanga iko ya moto sasa hivi. Watafute timu ya kucheza nayo.
Mchezaji gani amekukosha sana?
Mzize bwana yani Mzize na Pacome wana maajabu hatari sana. Mzize na Pacome, watoto fundi wale. Fundi sana wale. Yaani najua Mama Samia yuko Ikulu huko alikuwa anaangalia mpira. Dada Deki. Mama Samia alikuwa yuko Ikulu huko.
Hiyo ishathibitishwa kwamba Yanga ni mume wa Simba, hata ifanyeje, hata useme wakisema mechi irudiwe kesho,
Oh.
Kwa hiyo inajulikana kabisa,
pale bado iko pale pale.
Inajulikana dada Deki.
hiyo kwa watu.
Waligoma wakajua kwamba watatupiga leo, mbona hajatupiga?
Hiyo inajulikana kabisa.
Inajulikana wanangu.
Yaani goli hizi mbili zinawatosha.
Kuna tetesi lakini kama vile wamenunua wao waliokuwa waamuzi wamewanunua, kwa sababu ile penalty ilikuwa sio sahihi kabisa.
Kwa nini ilikuwa penalty sahihi?
Hii penalty kwa sababu unajua yule nani Pacome huyo alibaki nyuma kidogo, alafu huyo akakuja na mgisi ni push up ya mkono wa kulia, alafu akaweka penalty. Kwa hiyo huwezi kujua yule refa alikuwa anapendelea upande mmoja, lakini sisi tunalaumu sana benchi ya ufundi ya Simba.
Lakini Pacome alianza kugusa mpira sasa kivipi refa hakuwa sahihi?
Lakini yote kwa yote sisi tukubali tuendelee kupambana, lakini uongozi wa Simba inatakiwa ujipange sana.
Kwa hiyo Yanga ni bora kuliko
Yanga sio bora.
Kwa nini?
Yanga sio bora. Yaani Yanga sio bora. Labda uongozi wake umejitahidi sana kupanga safu ya kucheza mpira kwa
Mara tano hivi unachapika na Yanga Africa.
hiyo inatokea tu katika mpira ndugu yangu.
Tena mfululizo.
Inatokea katika mpira.
Pole pole.
Kweli unahitajika kweli ndugu yangu.
Asante.
Kweli hapa.